Mtazamaji wa Wasafi Digital, karibu kwenye W Sport. Kama ilivyo kawaida, tunakusogezea breaking news za kisports, lakini pia taarifa mbalimbali. Mimi ni Heavyweight Jackson Msabaha. Bwana, wacha tupite na taarifa ambayo imetolewa na wekundu wa Msimbazi Simba kupitia ukurasa wao wa Instagram, taarifa juu ya kuachana na kocha wake Zoran Maki. Taarifa kwa umma. Klabu yetu imefikia makubaliano ya pande zote mbili ya kuvunja mkataba na kocha mkuu wa kikosi Zoran Maki. Vile vile tumefikia makubaliano ya kusitisha mkataba na kocha wa viungo Sbai Karim na kocha wa makipa Mohamed Richard. Uongozi wa klabu ya Simba unawashukuru makocha hao kwa mchango wao ndani ya klabu yetu na inawatakia kila la heri katika majukumu yao mapya. Kuelekea katika mchezo wetu wa kesho dhidi ya KMC, kikosi chetu kitakuwa chini ya kocha msaidizi Suleiman Matola. Tayari mchakato wa haraka wa kutafuta makocha wapya umeanza na unatarajiwa kukamilika hivi punde. Taarifa hiyo imetolewa na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba na ikitokea kwa Barbara Gonzalez, afisa mtendaji mkuu, leo Septemba 6. Wekundu wa Msimbazi Simba wameachana na kocha Zoran Maki ikiwa ni miezi miwili tu na siku kadhaa tangu wamtangaze kuwa kocha wao mpya. Mengi yamekuwa yakizungumzwa ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba tangu mwalimu huyo alipokabidhiwa kibarua hicho cha kuwanoa wekundu wa Msimbazi. Tukipita kwa Haji Sande Manara aliyekuwa msemaji wa zamani wa wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na Young Africans, yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika kitu, ameposti picha ya Zoran Maki, lakini kwenye caption akaandika na bado I told you, kila wiki mtafukuza hadi mtakapopata mchawi wenu sahihi. Hao ni kafara tu, jini mnalo ndani kwenu linawatafuna. Ole wenu mumuondoe mdhungu wetu. Haji Manara ameandika hivyo. Wewe mtazamaji wa Wasafi Digital, wewe una maoni gani? Tuandikie kwenye comment hapo. Kama ilivyo kawaida, usisahau kusubscribe channel yetu ya Wasafi Media.